Mtazamaji wa Global TV Online, moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na kama ambavyo unaona hao mbele yako ama unawatazama ni wachezaji wa kikosi cha Al Ahli Tripoli ambao ni wapinzani wa Simba katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na kama ambavyo unaona hapo wakiwa katika maandalizi ya mwisho kabisa ya mchezo wao ambao unatarajiwa kupigwa kesho hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Pesa ya makocha haitakuwepo. Pesa ya makocha haitakuwepo.
Na mchezo huu unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 jioni, na kama ambavyo kanuni za shirikisho la soka Afrika kwa maana ya CAF zinaelekeza ya kwamba wachezaji wa timu ngeni wanapaswa kufanya mazoezi katika muda wa mchezo, na hichi unachokiona sasa ndicho hicho ambacho kinahusiana na mchezo huo.
Nasikia kaniletee betri ya akiba sijui sehemu gani. Betri ya akiba kwenye gari faster. Nafikiri ipo kwenye ile chaji ya nani. Ipo kwenye chaji. Kwenye chaji na baa moja faster. Betri ya mwambie betri ya nani ya kamera.
Mara baada ya kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Al Ahly ama Al Ahli Tripoli kuzungumza, sasa kocha wa viungo na wachezaji wengine wanaanza kujigawa kwa tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo mkubwa kabisa na wa kihistoria, unaweza ukasema hivyo. Mbele yako miongoni mwa nyota ambao ni wameshika hatamu ama kupata ufuatiliaji mkubwa kutokea ndani ya kikosi hiki cha Al Ahli Tripoli ni striker huyo kutokea kule nchini Angola, Mabululu, ambaye kama ambavyo unaona hapo akiwa na yeye anapata nafasi ya kuchukua maelekezo mawili matatu ya namna gani wanauendea mchezo huo wa siku ya kesho Jumapili. Kama ambavyo unaona hapo ni kocha wa viungo na utimamu wa mwili ambaye anaendelea kutoa maelekezo kwa wachezaji mbalimbali wa timu hiyo kwa ajili ya kuhakikisha program zote za mazoezi zinaenda vizuri kuelekea mchezo dhidi ya Simba. Mchezo wa kesho ni mchezo ambao lazima mmoja aondoke na lazima mmoja afuzu hatua ya makundi ya ligi hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unaona tayari mara baada ya kufanya dua ama mara baada ya kupiga maombi, vijana wa Al Ahli Tripoli wameanza hapa kupata maandalizi yao ya kuelekea mchezo huo muhimu kabisa dhidi ya Simba. Mchezo wa kesho unahitaji yoyote kati ya timu hizo mbili kupata matokeo ya ushindi ili kufuzu hatua ya makundi ya mashindano hayo ya pili kwa ukubwa barani Afrika kwa ngazi ya mashindano ya klabu ama vilabu. Ni mchezo ambao unakuwa wa mkondo wa pili mara baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza, mchezo ambao ulipigwa kule nchini Libya kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana, kukiwa hakuna ambaye amepata matokeo ya ushindi katika mchezo huo wa kwanza. Na hapo ni hao wa Al Ahli Tripoli wakiwa wanaendelea na program zao za mazoezi ya mchezo dhidi ya Simba. Ni robo fainali ya sita kwa Simba wakitafuta kuelekea mchezo huo mara baada ya kuwa na mafanikio makubwa walipata robo fainali 5 katika miaka ya hivi karibuni.
Robo fainali nne zikiwa ni robo fainali za ligi ya mabingwa barani Afrika, robo fainali moja ikiwa ni ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mara ya mwisho kabisa kushiriki mashindano haya kwa upande wa Simba SC walimaliza katika hatua ya robo fainali wakitolewa na kikosi cha timu ya Orlando Pirates kutokea kule nchini Afrika ya Kusini, na hiyo ndo ikawa robo fainali ya kwanza kwa Simba katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika kama ambavyo wote tunafahamu, last season pia waliishia katika hatua hiyo wakiondoshwa na Al Ahly katika hatua hiyo ya robo fainali mara baada ya kupoteza kwa kufungwa nyumbani, lakini pia ugenini. Ni mchezo ambao unavuta taswira tofauti kwa mashabiki wa soka hapa Tanzania, lakini pia hao wa klabu ya Simba kutokana na namna ambavyo kumekuwa na umuhimu mkubwa wa matokeo ya ushindi katika mchezo huo, ikiwa imethibitika kama ikiwa inafahamika kwamba Simba ndio wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao wamesalia, na hii ni mara baada ya kikosi cha timu ya Coastal Union kuondoshwa mapema kabisa katika hatua ile ya awali. Lakini kama ambavyo tunafahamu pia katika mashindano haya ya kimataifa upande wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao ni wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na wenyewe wako na kibarua kigumu katika uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, ambao mchezo dhidi ya CBE kutarajiwa kuvaana nao siku ya leo majira ya saa 2 hivi na robo usiku. Na hao ni Al Ahli Tripoli ikiendelea na mazoezi yao ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba, mchezo ambao shabiki wa Simba lakini pia viongozi wa Simba kupitia kwa Ahmed Ali, msemaji huyo wa Simba, wamesema wanakwenda kuunganisha vitu vyote, masuala ya kukanga, lakini pia wanakwenda kupeleka pumzi ya moto bila kusahau ubaya ubwela. Ni mchezo wa kusaka tiketi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ambavyo unaona, hao ni magoli kipa wa kikosi hiko cha Al Ahli Tripoli wakiendelea na wenyewe na program zao za mazoezi kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa katika shepu nzuri kuelekea katika mchezo huo muhimu zaidi wa kufuzu hatua ya makundi ya mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao siku ya kesho Jumapili unakwenda kuhodhi miongoni mwa michezo mikubwa kabisa na michezo ambayo imeonekana kufuatiliwa ama kuvuta hisia za watu wengi kweli kweli, na hii ni kutokana na kile ambacho kilitokea kule nchini Libya, na wote tunafahamu ukiachana na matokeo hayo ya suluhu ambayo yalitokea huko Libya, lakini pia changamoto za kiusalama na figisu za hapa na pale ambazo zimetokea pia zikiwa ni sehemu ya vile ambavyo vilichagiza kufanya mchezo huu kuwa na maana yake. Kocha mkuu wa kikosi cha Simba SC